Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuendelea na kuzua gumzo mitandaoni ni kuhusiana na bifu ambalo kwa sasa hivi limeanzishwa bwana, kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari. Sasa tumetoka kukuletea jibu la Zarina Hassan Zari Boss Lady kuhusiana na jumbe mbili ambazo jana mwanadada Mange Kimambi alionekana kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambazo zote zilikuwa zinamtusi mwanadada Zari kwa kusema kwamba mwaka huu atajioa mwenyewe, atakoma, ndoa itafungwa kabisa. Yaani Hamisa Mobetto pamoja na Diamond wanaonekana mambo ni kede kede, mambo yanaonekana kuwa wanasema mambo yanaonekana kuwa ya moto kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz.
Ya moto.
Kwa hiyo kwa upande wa pili sasa ambako ni kwa Zari kidogo mambo yanaonekana si mazuri, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi tunaona ukaribu ambao upo kati ya Zari pamoja na Diamond.
Ya kabisa.
Kwa hiyo Mange Kimambi akasema kwamba unajifanya kujirudisha rudisha baada ya kumuona Diamond yupo single, na Diamond naye vile vile hapendi ujinga. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Zari karudirudi, Mondi kaanza kuwa karibu na Hamisa Mobetto.
Kaanza visa tena.
Ya kaanza visa tena, unaona?
Katikiana nini
Ya kukatikiana nini viuno kama vyote. Sasa Zari alikuja kumjibu na tukakuletea jibu la mwanadada Zari kwamba nguvu zote ambazo watu wanazitumia katika kutafuta umbea au katika kuwasema watu vibaya, wangekuwa wanatumia hizo nguvu kuweka kwenye malengo au kwenye ndoto zao, basi maisha yangekuwa ni mazuri kwa kila mmoja.
na ndoto zao wazikamilishe.
Maisha yangekuwa ni mazuri kwa kila mmoja. Na tunafahamu kabisa kwamba Zari kila siku aga anajimwamba fai kuhusiana na maisha yake, kwamba yeye ana maisha fulani klaski, maisha fulani ya hadhi ya juu.
Ya
Yeye manake hafuatilie watu.
maisha.
Anatumia nguvu nyingi kuwekeza kwenye kutafuta pesa na si kutafuta kutaka kujua kwamba mtu fulani amekula nini, ameishije, amelalaje na nini na vitu kama hivyo.
Pesa kweli. Yeah, of course najua Zari alichokiongea ameshauri na yani amemshauri kitu kizuri sana kwamba watu mnashindwa kufanya vitu ambavyo viko positive, mnakalia mambo ya kuongelea kufuatia mtu. Ya nini maisha ya mtu? Bora umwache endelee na maisha yake. Ndio maana hata hii kipindi kile gari amenunuliwa, watu wakasema kwamba gari yenyewe umehongwa, akasema hata kama nimehongwa ni akili yangu ambayo imenituma nifanye hiki, ninunue kitu kizuri, umeona?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo mimi bora mimi ambayo nimefanya kile kitu nikanunua gari, kitu ambacho kwa na cha ndoto changu, yaani ndoto yangu kwamba nilikuwa nataka nipate gari la hivi. Kwa hiyo nimefanya kile kitu ambacho mnakisema nimekifanya, alafu nikapata gari, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo ni ushauri fulani ambao Zari waga anatoa kwamba hata kama nafanya hiki, na wewe fanya sasa upate kile kitu.
Kweli.
Kwa hiyo Zari yuko fresh, anakuwa na msimamo ambao uko poa kiukweli.
Sasa Mange Kimambi baada ya kuona kwamba Zari kamjibu hivyo kwamba wekeza nguvu zako kwenye kukamilisha ndoto zako na malengo yako kuliko kumfuatilia mtu, Mange Kimambi akaja tena akamvaa tena kwa kumshushia dongo jingine. Anasema kwamba akaja akaposti picha ambayo ni video hii ambayo inamuonesha mwanadada Hamisa Mobetto akicheza na Mondi wakiwa wanashikana, wakiwa wote na furaha kede wa kede, alafu akasema kwamba thank you for the top up baba, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Sasa huu ni ujumbe ambao Zari aliweza kuandika baada ya kuongezewa kiasi fulani cha pesa ili kununua gari yake ya Bentley, au sio?
Yeah, kweli.
Sasa hapa mwanadada Mange Kimambi anaanza kwa kumwambia hivyo kwamba thank you for the top up baba, maana yake anakumbushia. Alafu akaweka ya ujumbe ambao aliandika Zari, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Ule ujumbe alioandika Zari.
Na akaja kwa kuendelea kwamba wacha niwakumbushe tu kwamba hakuna kiasi chochote kilichoongezewa kwa Zari kutoka kwa Mondi. Kwamba wacha niwaambie hakuna kiasi chochote cha pesa ambacho Diamond Platnumz aliweza kumuongezea Zari. Hata nyumba aliweka posti Insta akisema tusimuonee wivu sababu yeye amezaa na mwanaume wa kumuhonga nyumba. Na akaweka nguvu nyingi pia, lakini mwisho wa siku aliambiwa nyumba hiyo itauzwa akiwa yumo ndani.
Itauzwa. Okay.
Anasema kwamba haki Insta flexing going to kill some people. Kwamba anasema kwamba hata ile nyumba ambayo Diamond Platnumz ya Zari alikuwa anaishi kule ambayo ni ya Mondi, pale awali alikuwa anasema kwamba yeye bwana amehongwa, yani msimuonee wivu kwa sababu yuko na mwanaume ambaye amemuonga mpaka nyumba.
Yeah, alipokuwa anaishi yani ambapo ni ya Mondi. Msinionee wivu. Nyumba.
Lakini mwisho wa siku ile nyumba Mange Kimambi anasema kwamba Zari aliambiwa itauzwa akiwa humo humo ndani ya nyumba. Na aliyesema hivyo ilikuwa ni Mama Dangote.
Mama Dangote. Sasa hapo unaanza kuwaza kwamba unajua sometimes Mange huwa ana detail fulani ambazo huwa zina ukweli ndani yake. Yaani ukisikia kwamba ameukazia kitu fulani, unajua kina ukweli wake ndani yake, unaona? Kwa sababu hapa akasema kwamba hivi hakuna kiasi cha pesa ambayo Diamond aliongezea kwenye ile gari. Unaona? Yeye maana yake anasema vile. Kwa hiyo huenda inawezekana kuna ukweli.
Na akarejea kwamba hata ile nyumba pia alisema yuko na mwanaume ambaye kamuhonga nyumba, lakini mwisho wa siku si alisema ilikuja ikasemekana kwamba hiyo nyumba inataka kuuzwa na itauzwa Zari akiwemo ndani.
Kamuonga nyumba. Aondoke.
Mange Kimambi akaendelea kwa kumwambia kwamba always, kila siku naambia, anataka kuwatia wivu mabebi mama wenzie kuwa yeye ndio anayependwa zaidi. Mtu hajakupa child support for years, akatuma vijizawadi vya watoto siku mbili tu, unajitoa akili na kuanza kumsifia kisa hana mwanamke sasa hivi, alafu kwamba kisa hana mwanamke sasa hivi, alafu baadaye utarudi tena Insta kujilizaliza, angalie watoto, bibi kwamba bibi ajifunzi yule jamani, yani acheni tu. Anasema kwamba kila siku Zari anazidi kuwatia uchungu mabebi mama wenzie wakina Hamisa, wakina Tanasha kwamba yeye ndo anapendwa zaidi.
Hatari sana. Yaani ile wale wazazi wenzie ambao ni kina Hamisa, kina Tanasha, kwamba waumie kwamba Diamond kamuongezea pesa ili wajisikie vibaya. Lakini anasema kwamba sio kweli. Yeye anadai kwamba sio ukweli, yani hakuongezewa kiasi cha pesa chochote na Diamond.
Sio kweli. Na hapa hivi anasema kwamba anajitoa, anajioa mwenyewe, anajihonga mwenyewe, alafu anatangaza Insta. Da, kazi kweli kweli yani.
Ni hatari sana.
Kwamba huyu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady anajihonga mwenyewe, anajioa mwenyewe, alafu anatangaza Insta kwa watu kwamba anapewa vitu hivyo na wanaume, kitu ambacho sio cha kweli kabisa.
Kabisa.
Bwana mimi Mange Kimambi sijui ni nini ambacho sasa hivi tena sijui bwana chat DM, kwa sababu sielewi nini ambacho yani, maana wanakuja wanatulia kabisa wote, alafu mtu mwingine anaanzisha ugomvi, linaanza tena Insta tena, anatulia tena, mwingine tena anaibua ugomvi, anatulia mwisho, yani hivyo wameshakuwa ni watu wa madrama drama yani.
Wanapotea. Alafu tena linaanza tena Shakuwa wahasimu tunasema, yani
Wasimu. Sasa kama hapa ambavyo Zari kaweza kujibu kwamba oh, wekeza bwana nguvu nyingi kwenye kutimiza malengo yako na ndoto zako na sio kufuatilia mtu.
kuliko kumwongea mtu, kufuatia maisha ya mtu.
Mange Kimambi akaja akasema kwamba wewe hata ile gari hukupewa chochote, ndio maana hata ile nyumba ambayo ulikuwa unaishi South Africa, mwisho wa siku ilikuja ikasemekana kwamba wewe unataka kufanyaje?
Na Diamond
Ile nyumba inataka kuuzwa, wewe ukiwemo ndani.
ndani.
Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba bado Mange Kimambi ana hamu sana na Zari the Boss Lady.
Na si unajua kazi, Zari pale kasema kwamba twende kazi. Sijui ndo haya majibizano sasa waanze. Kwa hiyo hapa ajibu ajibu ajibu, na sisi tunataka tuwasikilizie sasa. Zari kisha katoa dongo asubuhi, Mange kisha aliona naye kamjibu. Tusikilize tena Zari anasemaje. Kwa hiyo vita imeshaanza, vita imeshakuwa kubwa sana.
Zari anasema
Ndio hivyo bana, mabifu haya hayataisha kikweli. Walikuwa wamepumzishana kama miezi miwili hivi mitatu, tena wamekuja kwa spidi.
Mabifu hayataisha na wamekuja kwa spidi sana, wamekuja kwa na Zari inavyoonekana hana kinyongo. Yaani hataki kujibizana maneno fulani ya kashfa.
Ya kashfa, ila ajaribu kumuelimisha kidogo.
Unaona, japokuwa Mange Kimambi yeye anazidi kupiga matukio fulani hivi ambayo ni ya kuuzi, ya kukera, lakini Zari yeye ni mdogo mdogo.
Anataka Unajua mimi naanza kujiuliza kwamba kile kipindi kile Zari ameingia live na akatukana wa Tanzania, alikuwa wapi Mange?
Sijui.
Aise, unajua kama ndio kingeo kama kipindi hiki wangevaana sana.
Ngevana sana, ngevana mno, ngevana.
Wangevaana sana. Tena angeongelea hii kesi yeye.
Kwa sababu Mange Kimambi yeye ni Mtanzania na watoto wa Kitanzania wametukanwa.
Alafu tena ameshatukana. Sasa sijui ingekuwaje kiukweli.
Ingekuwa ni balaa.
Yaani sijui na imagine, ila basi kwa sababu labda hakuwa na bando kipindi hicho, lockdown kama imemzingua, hatujui.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.